Unaonekana ni mgeni, karibu mtaani kwetu.
Asante sana.
Unajua ndani kuna vitu vinazingua sana. Hivi ni nani ambaye katoa gesi yangu jikoni kaja kuiweka chooni? Mi naamini huyu ni dalali. Usikute na funguo mbili. Mimi nikitoka tu yeye anataka kuingia na kusachi. Kwenye wakati wa kusachi amesahau kuibadilisha. Lakini mimi sitomwacha hivi, lazima nimchane ukweli. Akiendelea kuzingua sitomwacha kwa sababu nimechoka. Kila siku vitu haviishi. Leo hichi, kesho hichi, leo hichi, kesho hichi, nimechoka.
Nisikilize nikwambie dalali. Mimi sija hapa kupoteza muda. Sawa? Hivi mara kwanza nilipotoa pesa yangu mliona tamu sana. Ile pale nyumba mimi nadhani ina michezo. Kwa sababu gani? Kuna muda mwingine nikitoka kazini narudi nakuta nyumba nilivyoiacha na jinsi ilivyo ni vitu vile tofauti. Si unaelewa? Mimi nadhani wewe dalali una funguo mbili. Mimi nikitoka ninavyorudi wewe unaingia, unafanya kama juzi. Sawa, natoka kazini naingia chooni nakuta gesi ipo pale kwenye choo cha kukaa. Ina maana mule kuna watoto wanacheza. Nadhani unajua naishi mwenyewe kabisa pale.
Hamna kiongozi. Unajua mimi ile nyumba nimekupangisha hamna tatizo lolote. Wewe unavyokuja kuniambia hivyo unakuwa unaniweka kwenye matata. Wewe unanishtumu bure. Kwenye ile nyumba hamna tatizo na wameshapanga watu wengi sana katika ile nyumba. Wewe ndo wa kwanza kuja kuniletea matatizo.
Kwa hiyo mimi ndo nakuletea matatizo wewe. Hivi una akili timamu wewe? Nisikilize nikwambie, siku nyingine nikikupata bro nataka pesa yangu. Kwa sababu mara ya kwanza nilipoleta uliona pesa tamu. Vimbwanga ninavyopitia mule ndani wewe hujui. Sihitaji kabisa yani.
Usifike huko kiongozi, usifike huko. Tusifike huko kabisa kiongozi wangu.
Sasa wewe
Hamna tatizo litaloendelea, na likiendelea tatizo basi ukinifikishia habari hiyo nitaenda kumwambia mwenye nyumba, kwa sababu mwenye nyumba mimi alinipa ile nyumba niwe nawapangisha nyie wapangaji, sio kuniletea matatizo kama hayo unaoniletea matatizo sasa hivi. Nisamehe kiongozi.
Mimi nimekuelewa.
Likitokea tatizo jingine tutalisevu, usijali kiongozi.
Nisikilize sasa. Ujinga na upumbavu sihitaji ujitokeze tena, kwa sababu nimeweka pesa yangu. Siku nyingine nikija bro, siku nyingine nikija bro, sitokuja na sura hii. Na kuhakikishia sitokuolewa wewe wala mwenye nyumba, kwa sababu nimechoka. Enough, enough.
Vipi ndugu yangu, mbona umekuja kama una mawazo na ujio wako umekuwa wa ghafla sana? Kuna shida gani?
Ah, hamna kiongozi wangu, sema kuna swala linanisumbua hapa, nikaamua nije kushirikisha ndugu yangu hapa, bosi kiongozi wangu. Najua tunaweza tukalitafutia utafiti tukajua mwafaka ni nini.
Sawa ndugu yangu, mimi nakusikiliza. Ni jambo gani hilo ambalo umekuja nalo?
Unajua kiongozi wangu, mimi na wewe tumeanza kufanya kazi ni muda sasa, na hatujawahi kosana, hatujawahi sumbuana, hela yangu unanipa kwa wakati hivyo. Lakini kuna kitu kinanisumbua sana kuhusu wapangaji hawa ambao nawapangisha mimi katika nyumba yako. Wananiletea malalamiko mengi sana, mengi sana. Lakini ukiachana na hivyo, wananiambia ile nyumba kuna matatizo ambayo yanaendelea mule, lakini hawaniambii matatizo gani. Kwa hiyo nimekuja kwako ili kujua kwamba kuna nini katika ile nyumba au tatizo ni nini. Maana hadi sasa hivi ni wapangaji kama 28 ambao nimewapangisha katika ile nyumba na wanalalamika hivyo hivyo. Unakuta mpangaji anakuja kwangu ananirudishia ufunguo, namuuliza tatizo ni nini, anashindwa kuniambia. Sijajua tatizo ni nini, ndio maana nimekuja hapa ili kukuuliza kiongozi wangu, tatizo ni nini katika ile nyumba.
Sasa ndugu yangu, nadhani unafahamu kwamba nimefanya kazi kwa muda mrefu sana. Hivyo ukifikiria unahisi kunaweza kuwa na tatizo kwenye ile nyumba?
Siwezi jua kwa sababu mimi ni dalali tu, afu wewe ndio ulioishi katika ile nyumba. Kwa hiyo matatizo ya mule unaweza ukawa unayajua wewe kwa sababu ile ni nyumba yako.
Bila shaka ni nyumba yangu na naifahamu vyema sana. Siku zote kitanda ambacho hukilalii huwezi jua kunguni wake, na siri ya mtungi siku zote haijuai kata.
Unamaanisha nini kusema hivyo kiongozi wangu?
Hamna, nilikuwa najaribu kukuelewesha tu. Lakini mimi sioni haja ya kuuliza maswali kama hayo, kwa sababu ile nyumba ni ya marehemu wazazi wangu, ni nyumba ya urithi. Sawa, kwa sasa wazazi hawapo, ni kama ni ya kwangu. Lakini kuhusu maswali yako ambayo unaniuliza, mimi siwezi kuwa na jibu sahihi la kukupa. Labda wazazi wangu wafufuke, then waulize hayo maswali, wanaweza kukujibu, lakini kwa mimi sifahamu chochote. Alafu kingine, mimi sina kulipa pesa, lakini
Hamna, pesa yangu unanipa kwa wakati.
sasa kama nakulipa pesa, kwa nini unakuja unanihoji tena? Au kazi imekushinda?
Hapana.
Kama kazi imekushinda niambie. Kuna vijana wengi mtaani wanataka kazi. Sawa? Au kazi imekushinda?
Hamna kiongozi, mi kazi haijanishinda. Mimi nitaendelea kupiga kazi kwa juhudi zangu zote.
Kama kazi imekushinda niambie. Au sikulipi pesa siku hizi? Tena siku hizi pesa nimekuongezea kutokana na kazi nzuri ambayo unafanya. Sasa kwa nini unataka kuniangusha sasa hivi? Alafu nyie madalali wa mjini nyie, tunaanza kazi kwa hapo umenyoka kama moja. Sasa hivi mkanda unakaa kwenye tumbo sasa hivi unaona kama ushakuwa sasa. Habari za wapangaji kueleza matatizo yao yanakuhusu nini? Shida si mkono unaenda kinywani, hela yako unapata kwa wakati. Au kuna changamoto nyingine ambayo inakukumba mpaka unashindwa kufanya kazi? Ukiacha hayo maneno ya wapangaji, kuna kitu kingine ambacho kinakusumbua? Huna hela ya kutosha? Acha habari zako, fanya kazi bwana. Na siku nyingine ukija taarifa kama hizi nyumbani kwangu, kazi huna. Nikwambie kabisa, hii taarifa unaita hiyo ya mwanzo na ya mwisho. Sitaki tena kusikia masuala kama hayo. Fanya kazi. Fanya kazi, utumilie kwa kazi kwa mzuri, pesa itaongezeka zaidi.
Sawa bosi. Sawa kiongozi wangu, siwezi nikakukwamisha. Mimi nipo pamoja na wewe,
Kuwa makini bwana.
nipo makini kiongozi wangu.
Kuwa makini sana ndugu yangu.
Sawa kiongozi wangu.
Au umevamisi nyumbani?
Hamna, hamna.
Eh? Karibu sana kaka.
Sawa, mimi naenda.
Karibu sana ndugu yangu.
Kweli. Asante.
Vipi chakula lakini ndugu yangu?
Chakula shukrani ndugu yangu.
Karibu pale kidogo bwana, usifanye hivyo ndugu yangu.
Kiongozi shukrani, shukrani.
Haya, karibu sana ndugu yangu.
Asante kwa sababu kuna shughuli naenda kufuatilia huku. Siwezi nikaanza kula chakula wakati kuna shughuli ambayo inafuatiliwa ili familia wale nyumbani.
Kuwa makini basi.
Kweli.
Salimia shemeji.
Asante.
Vipi mazingira kiujumla unayonaje?
Mazingira mazuri, nimepapenda. Nyumba imekaa vizuri na nyumba safi kabisa. Nimeenda kule chooni, yani choo kikubwa balaa. Hadi la. Yaani unaoga huko, mimi naoga huko hata tugusani. Na nimeenda kule jikoni. Jiko liko vizuri. Yaani nyumba sitamani hata kuondoka.
Okay, mimi nafurahi kusikia hivyo.
Kwa sababu kama wewe mama mwenye nyumba umepapenda na umeridhika napo, mimi ni nani? Of course mazingira ni mazuri na ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu nimepapata hapa kwa bei nafuu kabisa, ambayo hata ni tofauti na kule tulipokuwa. Mazingira hayaeleweki, sehemu haieleweki vizuri, pia kodi ikawa kubwa. Lakini hapa kodi yake ndogo kabisa na mazingira yanaeleweka, pazuri, panavutia, na ndio maana pamenishawishi kupachukua hapa.
Oh, vizuri basi, jambo la heri kama umepata kwa bei nafuu. Ila ndio hivyo, mimi sitamata kuondoka.
Basi sawa, nadhani kuweka mazingira tu sawa na mambo mengine yaweze kuendelea, si ndio? Okay, basi mimi nipo ndani.
Sawa. Mume wangu. Mume wangu. Wewe mume wangu. Wewe nimekuacha sebuleni kule. Wewe nimekuacha kule umekaa.
Nimekaa wapi? Sebuleni.
Ndio nimekuacha sebuleni, tena unachezea simu. Nashangaa nimefika hapa na kukuta.
Wewe una shida gani? Umechanganyikiwa au? Eh?
Hapana, haki ya Mungu mume wangu, nimefika hapa sebuleni nataka nizime taa, nimekukuta umekaa tu unachezea simu. Sasa cha ajabu nashangaa na kukuta na hapa.
Wewe si umeniacha hapa kitandani. Mimi nilikuwa hapa kitandani nimelala muda mrefu sasa, umenikutaje sebuleni wakati mimi niko hapa?
Kweli
Umechanganyikiwa eti? Punguza pressure, najua wewe ni mchovu wa usingizi. Hebu njoo ulale.
kweli mume wangu nimekukuta kule, mimi sijachanganyikiwa na akili zangu timamu.
Wewe una mawenge ya usingizi, panda kitandani hapo uje ulale.
Samahani kakaangu.
Bila samani.
Vipi, unakaa huko ndani?
Hapana, ndo kwanza nimefika leo.
Unaonekana ni mgeni. Karibu mtaani kwetu.
Asante sana.
Chozi latoka nafuta, imani imetoweka kabisa, sidhani kama ntamwona namtafuta njiani, moyoni kina nime.
Ah, Brighton. Mimi nafikiri tumeshafika bana rafiki yangu. Kwa hiyo mimi kikubwa nilitaka uifahamu nyumba au mimi napoishi kwa sasa hivi ni wapi. Tayari umeshapafahamu, lakini kwa sababu umeniambia kuwa na haraka, si vibaya. Mimi kikubwa nilitaka tu upafahamu ninapoishi. Kwa hiyo unaweza kwenda basi siku nyingine kama ukijisikia muda wote ule, maadamu unajua unapokaa mimi, unaweza ukaja ndugu yangu.
Ndugu yangu Neli, mimi nisema kwamba nashukuru kufahamu nyumbani. Unajua siku zote waga tunakutana na klabu barabarani huko tunakutana, vipi Neli ndugu yangu, vipi unaendeleaje, ni hivyo na hivyo. Kwa hiyo mimi nisema kwamba nashukuru kwa sababu nimepafahamu nyumbani na pia unapoishi tunafahamu. Kwa hiyo siku moja moja nakuja tunapiga story nyumbani hapa, sio kila siku tu klabu, mara nani, mara kwenye mademu, mara nini, hapana. Kwa hiyo siku moja moja tunakuwa tufanyeje, tunakutana nyumbani. Mimi niseme asante, nimepafahamu.
Sawa bana, mimi nashukuru sana rafiki yangu. Mimi nashukuru sana kwa sababu kwanza hujawahi kunipinga kwa lolote ile hata siku moja.
Na kingine ndugu yangu niseme kwamba kwa nyumba nilivyoiona nje hivi, niseme kwamba ni nyumba nzuri. Ya, umepata nyumba, unaona?
Hii nyumba babu, wewe achana naye kabisa. Mimi ndo maana mwanzo nilikwambia ndugu yangu tukaribie ndani, tukaribie ndani, lakini mwenzangu ameamua kuishia nje.
Na kitu kingine ndugu yangu cha kuongezea, niseme kwamba kwa sababu mimi nina haraka, siwezi nikaingia ndani kucheki mandhari ya ndani hapo vipi, ila kwa wakati mwingine na mimi nitakuja, tutakaa, tutapiga story na mambo mengine yataendelea. Tufanyeje? Tutajulishana.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nikutakia safari njema tu. Kwa hiyo ukishafika huko,
Mimi nakuona.
hizi bodaboda nazo zinasumbua hizi. Uswahilini huku unaelewa tena.
Ndio habari za mjini, si unajua tena?
Basi sawa, mimi nafikiri ukishafika huko utanijulisha basi.
Usijali mzee.
Haya.
Nakubali sana.
Haya.
Mr. Nelson. Nakubali mzee.
Yeah.
Pokea simu. Ya, halo taxi driver. Nazungumza na taxi. Ah, Bolt. Sasa sikiliza. Naomba uje unifuate sasa hivi na kutumia ramani hapo. Fata location simu ilipoweza kupiga. Nilipopiga simu fata location, angalia location hapo. Uje unifuate. Sasa hivi. Dakika 5. Sawa, mimi nakusubiri. Naomba sasa hivi washa. Njoo. Sawa. Jesus.
Yeah. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya